Moja kwa moja nikiripoti kutoka London, hii hapa ni G24 Swahili na hizi ni moja kati ya habari kubwa za ulimwengu leo kutokea hapa G24 Swahili. Mtoto wa kiume wa kiongozi wa zamani wa Libya Muammar Gaddafi ametangaza rasmi nia yake ya kuwania urais katika uchaguzi uliopangwa kufanyika mwezi Disemba, wenye lengo la kumaliza miaka kadhaa ya machafuko tangu baba yake alipoondolewa madarakani. Saif al-Islam al-Gaddafi mwenye umri wa miaka 49 amejitokeza na kuonekana katika mkanda wa video uliotolewa na ofisi inayosimamia uchaguzi akitia saini nyaraka katika kituo cha uchaguzi kusini mwa mji wa Seba. Baadhi ya wagombea wengine ni pamoja na kamanda wa kijeshi upande wa mashariki Haldi Haftar, waziri mkuu Abdul Hamidu na spika wa bunge Aguila Saleh. Jina lake ni miongoni mwa majina yanayojulikana sana Libya na amekuwa na jukumu kubwa katika sera ya nchi hiyo kabla ya vuguvugu la mwaka 2011 lililoungwa mkono na jumuiya ya kujihami ya NATO na kuharibu utawala wa familia yake. Seif amekuwa nje ya macho ya umma kwa karibu wa mwongo mmoja. Katika habari nyingine, pande hasimu nchini Yemen zimekabiliana kusini mwa Bahari Nyekundu kwenye mji wa bandari wa Hodeida. Vyanzo vya kijeshi vinasema mapigano hayo siku ya Jumamosi jioni yalitokea na hatua ya waasi wa Kihouthi wenye kuungwa mkono na Irani kuingia katika eneo hilo linalodhibitiwa na majeshi ya muungano yanayoongozwa na Saudi Arabia. Jeshi la Yemen ambalo linaungwa mkono na nchi ya Umoja wa Falme za Kiarabu lilitangaza siku ya Ijumaa kupeleka tena wanajeshi katika maeneo yanayoizunguka bandari hiyo kubwa kwa upande wa magharibi, hatua ambayo waangalizi wa amani wa Umoja wa Mataifa na serikali hawakupewa taarifa ya mapema. Kwa mujibu wa vyanzo viwili vya kijeshi, hadi usiku wa manane, ndege za kivita za muungano wa kijeshi zilifanya mashambulizi ya anga katika eneo la Al-Faza kusini mwa Hodeida, wakati wapiganaji wa Kihouthi wakikabiliana na vikosi vinavyoungwa mkono na jeshi la Umoja wa Falme za Kiarabu. Hodeida ni sehemu muhimu ya kuingiziwa bidhaa za kibiashara na misaada, na mamilioni ya watu wanakabiliwa na ukata wa chakula katika kile Umoja wa Mataifa inakiita janga kubwa zaidi la kibinadamu wakati huu. Hizo ni moja kati ya habari kubwa za dunia leo kutoka hapa G24 Swahili. Kwa habari zaidi tembelea kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook na Twitter, tupate kama G24 Swahili.